Tunapozungumzia daftari la kidijitali, ina maana inakuja kumsaidia Mtanzania mfanyabiashara moja kwa moja. Na tukisema kwa nini daftari la kidijitali inakusaidiaje na kwa nini usitumie daftari la kawaida, kwa sababu tumeshuhudia kuna majanga mbalimbali ya moto, umeona daftari linaweza likaungua, majanga tofauti tofauti nadhani tumeshashuhudia. Na yakishatokea hayo, ina maana unajikuta unapoteza data zako nyingi za kibiashara, si ndio? Lakini pia unapotumia daftari la kawaida inakupaswa wewe uwepo ili uweze kufanyaje, kucount kila kitu kuanzia stock yako ya mzigo, mauzo na kila kitu. Na maana usipokuwepo huwezi kujua chochote. Lakini kupitia Setro, daftari la kidijitali, ina maana wewe unaweza ukachukua mzigo na ukajua uko wa aina gani na ukaweka data zako zote kwenye dijitali, au sio? Yani daftari la kidijitali. Kwa hiyo hata kama ukiwa haupo unaweza ukacontrol mauzo yako na kila kitu kikaenda nini, kikaenda sawa. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kukuza biashara yako kwa kujua umeuzaje na umebakia na mzigo kiasi gani. Kwa hiyo mimi kiukweli nimepokea hii kampeni daftari la kidijitali, na nitahakikisha kabisa kwa wale wanangu wafanyabiashara vijana, wakubwa kwa wadogo, au niseme vijana kwa wazee, hii kitu itawafikia na ina faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa kuwa ni mmoja kati ya mabalozi. Unajua kupewa balozi ina maana umeaminika, na mimi nafurahi nimeaminika na nitajiaminisha na tutazunguka Tanzania nzima na nitakuwa na zawadi kede ya kede. Si ndio hivyo?
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, kwa hiyo mimi ninishukuru. Naweza nikaongea mengi kwa sababu nina furaha na nikajikuta hivyo. Yeah. Asante sana.
Amit, asante.
Serikali yangu ya Tanzania. Nashukuru pia kwa uongozi wangu wa TBC pamoja na Bongo FM. Unajua wao ndo walinipa nafasi ya kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Lakini ninashukuru pia watangazaji pia na sisi tunakuwa tunapata endorsement. Kwa hiyo leo nipo mimi hapa, kesho atakuwepo mtangazaji kutoka mjini, kesho atakuwepo mtangazaji kutoka Global au vipi. Tushazoea hivi vitu vinaenda kwa wasanii tu, lakini sasa hivi pia na watangazaji na sisi tunapata endorsement, inaonyesha ni namna gani ambavyo tunafanya kazi kwa ukubwa. Lakini pia ninashukuru kwa sababu nimekuwa ni moja kati ya vipindi vyangu vinawagusa vijana na wajasiriamali moja kwa moja. Haikuwa rahisi kiukweli, na mpaka kufika hapa na mpaka mimi kupata endorsement kubwa kama hii kwenye maisha yangu ya utangazaji ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru uongozi wangu, mabosi zangu pia, kwa sababu bila wao wasingeweza kunipa, nisingeweza kufika hapa. Lakini moja kwa moja nishukuru pia kwa Setro, daftari la kidijitali. Sasa hii ni time ya ndugu zangu, wanangu, kama ninavyotambulika Msiri na Wana. Mwana ni yule ambaye anajishughulisha, mwana ni yule ambaye anafanya biashara, mwana ni yule ambaye anatoka asubuhi nyumbani, au sio bana, na kurudi jioni akiwa amefanya chochote kitu kwa ajili ya maisha yake. Huyo ndio mwana wa Kitanzania kabisa. Lakini Setro pia wamekuwa ni watu ambao wakinifuatilia vipindi vyangu, na moja kati ya vitu ambavyo nilivyokuwa nafanya kipindi niko TBC2, nilikuwa naambia kwa nini wale wafanyabiashara wadogo hawapewi mkopo, kwa sababu kuna vigezo vingi. Lakini kupitia Setro ina maana wao ndo watakuwa wadhamini sasa, yani kama kuna mtu ana boutique pale hana vigezo labda maybe vya kukopesheka, lakini kupitia Setro na sisi tunakuwa tuna ukaribu na mabenki fulani, tunaweza tukafanyaje, tukamsaidia. Kwa hiyo na mimi nimeshawishika kwa ukubwa baada ya kuona kwamba wamekuja kutoa solution. Sasa hivi daftari la kidijitali, unajua tulikuwa wafanyabiashara wengi wakianzisha biashara inawalazimu kuwepo pale pale, au sio bana? Kuwepo pale pale na data zao kuziandika kwenye daftari la kawaida. Sasa athari za kutumia daftari la kawaida kwenye biashara yako, tumeona kuna juzi majanga ya Kariakoo moto ulivyotokea, si ndio? Tumeona kuna baa fulani hapa Sinza pia kijana mwenzetu yule pia alipata matatizo kama hayo, au sio bana? Na matatizo kama hayo ina maana daftari linaungua, au sio?
Kabisa kabisa,
Sasa likiungua ina maana unapoteza data zote.
rekodi zote, yeah.
Lakini kupitia Setro daftari la kidijitali ina maana huwezi ukapoteza.
Sorry, samahani tumeingilia. Unaongea na hao ambia
Okay, sawa.
tuanze, anza kuielezea hiyo Setro hapo tena. Sorry kama twende.
Tuanze. Kwa majina naitwa Novelt Lucas Shau, ni meneja masoko wa Setro Technology.
Kampuni ambayo inajihusisha na mifumo ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara kwenye kuweza kumanage biashara zao popote walipo. Yaani mfanyabiashara hata kama uko dukani kwako au uko ofisini kwako, sehemu nyingine umeajiriwa, una duka lako Sinza, una duka lako Mikocheni, Kariakoo, Kijitonyama, una uwezo wa kuwa unapata rekodi zako zote za biashara yako kokote ulipo. Hata kama uko vacation umesafiri, lakini still unaweza kupata mwenendo mzima wa biashara yako na kukupa rekodi zako zote kwa kupitia simu yako, laptop yako. Unaweza kutrack vitu vyote, ukatrack biashara yako ukiwa na Setlo Technology.
Mimi na swali hapo kwa mfanyabiashara mdogo ambaye hana hivyo vitu ulivyovitaja vya kidigitali, so yule mnampataje nyinyi au yeye ana join vipi na nyinyi?
Karibu. Okay, Setlo, mfumo wetu uko katika formality ya Android na iOS. Kwa akiingia akiwa na smartphone still anaweza akatumia Setlo kwa sababu unachotakiwa kuwa nacho ni smartphone. Umeona, either Android au iOS. Ukiingia katika Play Store au App Store, ukiandika Setlo then itakuja application yetu pale, uta download, utafanya registration kule kule, utajiregister. Baada ya kujiregister utapata trial. Kama unataka kutumia utapata trial ya 7 days, utatumia ndani ya 7 days. Lakini pia kama utakuwa kuna kitu hujaelewa, tuna namba zetu za simu za call center, unaweza mtu akapiga simu na akapata assistance nzuri kabisa.
Faida yake ni nini?
Faida yake kwa mfanyabiashara mdogo itamsaidia yeye kwenye kuweza kutrack biashara yake, kujua mwenendo mzima wa biashara yake na pia kuweza kujua biashara yake inakuwa au imestaki. Kumbuka Setlo ina uwezo, inamrahisishia mfanyabiashara kwenye kuweza kurekodi mapato na matumizi. Kwa hiyo anaweza kawa anajua nilichokiwekeza ni shilingi ngapi na matumizi yangu ni shilingi ngapi na faida yangu ni shilingi ngapi kwa kupitia mfumo. Na hiyo anaipata daily, weekly, even monthly.
Lakini kuongezea hapo, faida kubwa ambayo inamtofautisha Setlo na makampuni mengine yanayojihusisha na mifumo, Setlo inamsaidia mfanyabiashara kupata mkopo ambao atautumia yeye kuweza kuanzisha biashara nyingine, kuboresha biashara yake na kukua zaidi.
No. Yes.
Hapo hapo meneja, ni kwa namna gani mfumo wa kidijitali hususan wa Setlo umechagiza maendeleo ya uchumi hususan kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na kwa wale ambao wa level ya kati?
Karibu. Ndiyo. Kwa Setlo, kwanza mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwahudumia wafanyabiashara zaidi ya 10,000. Ndani ya wafanyabiashara hawa ni wafanyabiashara ambao walianza wakiwa na location moja, lakini sasa hivi tuna wafanyabiashara wana location 6. Kupitia mfumo wa Setlo ameweza kukua, kwa sababu mwanzoni alianza na biashara ambayo aliona hainipi faida, labda anatunza stock yake, ana bidhaa ambayo anakaa nayo muda mrefu haitoki. Kwa hiyo kupitia mfumo wa Setlo uliweza kumuonyesha hii biashara sio nzuri wewe kuitunza. Kwa hiyo anaiacha, anaenda biashara ambayo ina move. Lakini pia tumewezesha wafanyabiashara zaidi.